Nasema nitazungumzia juu ya somo linalosema muheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni kwa nini nizungumze habari ya kumheshimu Mungu? Maandiko yanasema wazi ya kwamba nyakati tunazoziishi hizi ni nyakati za hatari sana. Ni nyakati ambazo ni mbaya katika maisha ya wanadamu, na ni nyakati ambazo wanadamu wengi katika siku hizi wanajisahau. Lakini liko kusudi kubwa la Mungu juu ya maisha yako na juu ya kanisa lake siku ya leo. Pale wakati Bwana aliposema nami juu ya neno hili, nilijua kuna sababu Mungu anataka alirekebishe kanisa lake. Kwa sehemu fulani wanadamu wanaweza wakatembea wakahisi kwamba wako sahihi ama wako vizuri sana katika maisha yao ya kiroho, lakini kumbe bado kuna sehemu ambayo bado hawamheshimu Mungu katika sehemu hiyo. Maisha ya mwanadamu yanaweza yakaonekana ni masafi kwa nje, lakini bado ndani pakawa na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Mungu ni Mungu mkuu sana. Acha niwaeleze ukweli kanisa la Mungu. Tunatakiwa tuishi maisha ya kumheshimu Mungu na kumpatia utukufu wake yeye kama Mungu aliye hai, huku tukijua hapana Mungu mwingine aliye mkuu isipokuwa ni yeye pekee wa mbinguni. Sasa ninapozungumza juu ya jambo hili ni kwa sababu liko jambo ambalo Bwana ameliona haliko sawa ndani ya kanisa. Liko jambo ambalo Bwana ameliona haliko sawa ndani ya mioyo ya wanawake. Lengo na kusudi la Mungu ni kuwarekebisha na kuwarudisha katika mstari, kwa sababu sisi sote tunatazamia kuja kwa Kristo Yesu. Kama tusipokubali kumheshimu huyu Mungu na tusipokubali kukaa pamoja na Mungu, hakika yake kwa habari ya kuona Yerusalemu mpya itakuwa ni hadithi katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mliona Biblia, tusome kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi 19, tutasoma ule mstari wa 30. Mambo ya Walawi 19 ule mstari wa 30. Nitasoma kama hapana aliyefika. Biblia inasema Mambo ya Walawi 19 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, zishikeni sabato zangu mpate, anasema zishikeni sabato zangu mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Anasema zishikeni sabato zangu na mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Haleluya. Biblia imesema wazi. Ni kwa nini mpaka inafika wakati Bwana anazungumza namna kama hii? Manake bado ndani ya mioyo ya watu hawajawa na ule utayari wa kupaheshimu patakatifu pa Mungu. Ndiyo maana Bwana akaliona jambo hili. Ni kwa sababu Mungu anataka aturekebishe, atuweke tukae vizuri. Ni kwa sababu Mungu anatupenda. Ni kwa sababu Mungu anatuhitaji, hataki tuweze kuangamia. Ndiyo maana kila itwapo leo Bwana anasema na sisi. Amesema zishikeni sabato zangu na mpaheshimu patakatifu pangu, maana mimi ndimi Mungu. Sasa ikiwa neno la Mungu linasema wazi, ni wewe katika maisha yako kuchukua uamuzi wa kumheshimu huyu Mungu. Wakati mwingine unaweza ukaja hekaluni mwa Bwana, lakini bado ndani ya moyo wako haujawa na utayari wa kumheshimu Mungu kama jinsi Mungu anavyohitaji. Ukachukulia ni kawaida tu mbele za Bwana. Haya nayo yasema nimeyaona kwa Wakristo wengi wa leo. Wakristo wa leo wanaishi maisha ya kumzoelea Mungu, wanamwona Mungu ni kama wa kawaida. Acha nikwambie, huyu Mungu anahitajika kuheshimiwa sana. Ukiyasoma maandiko, Katika kitabu cha Agano la Kale huko nyuma, aliwahi kuwapiga wafalme ambao walifanya vibaya mbele zake. Aliwahi kuwaangamiza wanadamu ambao walimvunjia heshima yeye Mungu mwenyewe. Pia ukitazama katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia imezungumza wazi maisha ya kuhani Eli pamoja na watoto wake, jinsi gani watoto wake walivyoshindwa kumheshimu Mungu aliye hai, wakaamua kuenenda kinyume na taratibu ambazo Mungu alikuwa ameziweka ndani ya kanisa lake. Ni kama jinsi tulivyo siku ya leo, Wakristo wa leo, ziko taratibu ambazo Bwana anaziweka ndani ya kanisa lake, lakini tunavyochukulia maisha yetu na jinsi tunavyolichukulia neno la Mungu, tunalichukulia ya kawaida sana. Lakini nakwambia iko siku ambayo usipomheshimu Mungu, hiyo siku itakapofika, wewe mwanadamu hautakuwa na la kujitetea mbele za Mungu. Yeye Mungu anakupenda, ndiyo maana anatuonya kila itwapo leo. Watoto wa kuhani Eli walifanya mabaya ndani ya kanisa la Mungu, walienenda kinyume, wakaharibu sheria ya Bwana, naye Bwana akagaili, akaamua kuwaangamiza. Siku moja Bwana anamwambia kuhani Eli ya kwamba, je, mimi si yule ambaye nilimkuinulia baba zako tangu alipokuwa kule Misri, ya kwamba atangulie mbele yangu alibebe neno langu kwa wana wa Israeli, na nikatoa utaratibu na nikazungumza kabisa, lakini mbona imefika hivi leo wanao wanavunja sheria? Lakini huyu kuhani akawa ni mtu mtaratibu, akashindwa kuwakanya watoto wake. Ndivyo inavyotakiwa leo. Tunatakiwa tuyajue maneno ya Mungu. Tunapokanywa na neno la Mungu tusichukie wala tusikasirike. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuhitaji turejee pale tunapokosea, na Mungu anazungumza mahali pale ambapo anaona kuna pengo, hapo ndipo Mungu anashuka kusema kwa ajili ya kuturudisha kuwa pamoja. Haleluya! Sikiliza, Biblia ikasema wazi, ukisoma katika kitabu cha Samueli 2 ule mstari wa 30, neno la Mungu linazungumza wazi. Bwana akasema, yeyote anayeniheshimu nitamheshimu, lakini atakayenidharau atahesabika kama si kitu mbele za Mungu. Maana usipomheshimu Mungu, naye anakusahau kabisa, anakutoa katika ratiba zake, kwa sababu yeyote anayekubali kukaa chini na kumheshimu Bwana na kumpa Mungu utukufu, Mungu anapendezwa na watu wa namna kama hiyo. Lakini huyu Mungu unamheshimuje? Ni kwa kufuata taratibu kama jinsi Bwana alivyosema na kumheshimu Bwana kupitia watumishi wake. Lakini sikiliza, mwanadamu unaweza ukajiona uko sawa, lakini bado kuna wakati ambao unakuja katika maisha yako. Biblia ikasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Maana neno la Mungu liko wazi na linasema kweli, wala halipindishi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu ni mwaminifu sana, lakini kama kanisa tunakubali kumheshimu huyu Mungu aliye hai. Huyu Mungu ni wa kuheshimiwa, sio kama jinsi unavyofikiria. Yeye ni mtakatifu mno, yeye sio wa kudharauliwa na mwanadamu. Maana maandiko yanasema yeye ndiye aliyekutafuta, ndiye aliyekuchagua. Kamwe mwanadamu hajawahi kumchagua Mungu hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ukitaka kuamini hilo, utasoma Yohana 15 mstari wa 16. Biblia imesema, anasema si ninyi mliyenichagua mimi, bali ni mimi ndiye niliyewachagua ninyi. Sasa kama yeye ndiye aliyekuchagua na unaposhindwa kumheshimu, pia anaweza akakukataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sijui tunasikilizana, sijui tunaelewa. Huyu Mungu yeye ni Mungu wa ajabu sana. Hakika yake fadhili zake zitabaki kuwa za milele tu siku zote. Tusome Mhubiri 5 mstari wa kwanza. Usikilize ni kitu gani ambacho Bwana anasema hapo. Soma kitabu cha Mhubiri 5 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu limesema mambo mazuri sana, lakini pana wakati ambapo mwanadamu hutoka katika njia ya Mungu. Yeye Mungu kama jinsi alivyofanya Alimwambia kuhani Eli ya kwamba hakika watoto wako watakufa ndani ya siku moja. Hiyo ni kwa sababu walishindwa kumheshimu Mungu aliye hai. Walimchukulia Mungu kawaida kama unavyoweza kumchukulia wewe. Na nikushauri, nikusihi, usijaribu kufanya hivyo hata siku moja katika maisha yako. Kitabu cha Mhubiri 5 ule mstari wa kwanza nitasoma. Neno la Mungu linasema wazi, jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Maandiko yanasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Maana yake unapochukua hatua kuja nyumbani pa Bwana, kuja maskanini mwa Bwana, kuja kwenye hekalu la Bwana, lazima ukubali. Kwanza lazima ukubali kujikana mwenyewe. Kabla hujamfuata Yesu, lazima ukubali kujikana, maana maisha yako yatowe kuwa dhabihu mbele za Mungu. Kisha muheshimu Mungu kama Mungu. Acha Mungu abaki kuwa Mungu katika maisha yako. Sifa ya Mungu na heshima yake ibaki pale pale kama neno lilivyosema, kwa sababu maneno ya Mungu ni ya kweli, kwa maana yeye ni mwingi wa fadhila, yeye anawarehemu wale wote wanaomtafuta. Lakini yeyote anayemheshimu Mungu, naye Mungu atamheshimu. Na ukimdharau Mungu, lazima Bwana atakuangamiza tu, maana maandiko ndivyo yalivyosema. Kumbuka Biblia imesema wazi habari za Goliati. Goliati alimdharau Mungu wa Israeli, alimdharau huyu Mungu wetu wa mbinguni. Lakini Bwana aliposimama ndani ya kijana mdogo, heshima ya Mungu ilirudi. Ndipo wana wa Israeli wakasema, hakika yake huyu ndiye Mungu tuliye naye. Maana Daudi yeye ameua watu wengi. Baada ya kumuua Goliati ikasemekana ni mtu ambaye ameua makumi elfu. Ni kwa nini? Kwa sababu Daudi alijua kunyenyekea na kumheshimu Mungu, ya kwamba kama yeye alinishindia nikawapiga wale simba, huyo ndiye atakayenishindia, nitamdalua huyu Mfilisti ambaye amesimama kulitukana jeshi la Bwana, kuwatukana watu wa Mungu. Lakini je, wewe ndani ya moyo wako unamheshimu Mungu kama inavyotakiwa? Halo, halo. Je, unamheshimu Mungu kama anavyosema? Maandiko yamesema jitunze sana mguu wako unapoenda nyumbani kwa Mungu. Manake ujue unakwenda ni mahali patakatifu. Amesema zishikeni sabato zangu na mpaheshimu patakatifu pangu, maana mimi ni Bwana. Manake hekaluni pa Bwana, madhabahuni pa Mungu ni mahali ambapo panatakiwa kuheshimiwa, sio kama unavyofikiria. Heshima yake na utukufu wake ni wa juu. Acha nikusaidie kitu kimoja. Kule mbinguni wako wazee 24, wao wanatupa taji zao mbele ya kiti cha enzi, wanasujudu wakimpa Mungu heshima kubwa. Je, wewe mwanadamu ni nani? Nasema na wewe, je, wewe mwanadamu ni nani leo usimheshimu Mungu? Kama aliweza kuwapiga watoto wa Eli wakafa siku moja, Anania na Safira waliweza kuacha maswala yote ambayo Mungu alikuwa ameyasema, wakashindwa kumheshimu Mungu, naye Mungu aliweza kuwaangamiza. Waliangamia, walikufa. Je, unadhani huyu Mungu amebadilika? Hapana. Acha nikwambie, unatakiwa ndani ya moyo wako uchukue hatua, urudi mahali ulipokosea, urekebishe, maana Bwana analitengeneza kanisa lake. Hapana mwandaa bibi harusi kwa ajili ya unyakuo. Unaweza ukanitazama hivyo, lakini ninakueleza iliyo kweli ya Mungu, maana iko siku hii sauti utaisikia ikikulilia mbele za Bwana, na siku ile Litapiga kelele kuliko jinsi unavyofikiria. Maana neno la Mungu linapokuja ni Mungu anasema na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo. Soma Amosi 9 mstari wa 10. Usikilize kitu ambacho Mungu anakisema. Haraka haraka naenda kumalizia. Kitabu cha Amosi 9 ule mstari wa 10. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, wenye dhambi wote katika watu wangu watakufa kwa upanga. Hao wasemao mabaya hayatatupata nyuma wala mbele. Biblia imezungumza wazi, neno la Mungu limesema wazi, wenye dhambi wote katika watu wa Mungu hao watakufa kwa upanga. Maana dhambi ni kutokutii na kutokuamini na kutokuheshimu kile ambacho Mungu amekisema. Ukienda kinyume nacho tayari umekwisha kumtenda Mungu dhambi. Haujampa Mungu heshima kama alivyosema. Kumheshimu maanake unatakiwa ukubaliane naye, kila alichokiagiza ndicho ukiishi katika maisha yako. Utawezaje kusimama mbele ya kina Enoko wakati ule parapanda itakapolia? Maana waliishi maisha makamilifu wakamheshimu Mungu, hata Bwana akawachukua. Je, utasimamaje mbele ya Eliya wakati ule utakapofika? Utakuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Musa? Utakuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya mitume ambao walikubali kufa, walichinjwa, wengine wakakatwa na misumeno, wengine wakachomwa moto, walikufa kwa vifo vibaya, wengine walichunwa ngozi kwa sababu walikubali kumheshimu Mungu. Je, wewe utakuwa na ujasiri upi wa kusimama mbele yao? Unaujua moyo wako na Mungu anakuona. Je, umemheshimu Mungu kwa viwango ambavyo Bwana anataka? Je, umetembea katika njia ya Mungu? Je, umefuata yote Mungu aliyosema? Sikiliza, ninaenda mahali ambapo ni husika, mahali ambapo Wakristo wengi wa leo wanaegemea na kuona ya kwamba wako sahihi. Acha nikufikishe huko. Huko utamwona Mungu jinsi anavyosema wazi. Twende kitabu cha Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 47 hadi 49. Usikie kitu ambacho Yesu anasema. Kama Yesu yeye mwenyewe anakiri, anasema mimi ninamheshimu Baba yangu. Je, wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu ni nani wewe usimheshimu Mungu? Mwanadamu ni nani? Alisema huku katika Kumbukumbu la Torati, umheshimu Mungu pamoja na watumishi wake na manabii wake, hapo utafanikiwa. Lakini je, wewe unatenda hayo? Yohana 8:47 hadi 49. Yohana Mtakatifu, nasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema hivi: yeye aliye wa Mungu yasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, ninyi mwanivunjia heshima yangu. Yesu akajibu akawaambia, mimi sina pepo, lakini ninyi wanadamu mnanivunjia heshima yangu. Kama Yesu alimheshimu baba yake. Leo kanisa, je, tunamheshimu Mungu? Tunawaheshimu wale aliowatupatia wakae mbele yetu ili kutuongoza? Tunakaa katika mapenzi ya Mungu? Ninaenda kumalizia, lakini nakueleza wazi, lazima utambue katika maisha yako ya kwamba ni vyema ukachukua hatua ya kumheshimu Mungu kuliko jinsi unavyoweza kumheshimu mwanadamu. Leo tunawaheshimu marais wa nchi hii na nchi mbalimbali, viongozi wakubwa wa serikali tunawaheshimu, tunawatetemekea kuliko jinsi ambavyo tunaweza kutetemeka mbele za Mungu. Je, tazama ni jinsi gani ambavyo mwanadamu amevua heshima ya Mungu.
Andika Warumi 2:23 hadi 25. Namalizia hapa kwenye Warumi, lakini andika Petro wa kwanza 2:4, ila namalizia Warumi tu. Baada ya hapo tunaingia katika maombi. Maandiko yanasema mheshimu Mungu. Kanisa, mheshimu Mungu. Ee mwanadamu, mheshimu huyu Mungu aliye hai. Ninasoma Warumi 2:23 hadi 25. Biblia inasema, wewe usemaye kwamba, 23, Biblia inasema, wewe ujisifuye katika torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa, kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Narudia, wewe ujisifuye katika torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuivunja torati, kwa kuiasi torati. Unayejisifu, mimi leo ni mlokole, ndio tunakubali. Mimi leo niko vizuri, ndio tunakubali. Lakini mbona unaiasi hiyo sheria ya Mungu? Mbona unaiasi neno la Mungu? Waweza kujisifu ya kwamba uko salama, uko vizuri. Acha nikwambie mwanadamu, hapana, bado hauko salama, haujavifikia viwango vile ambavyo mtakatifu anatakiwa awe navyo ili amuone Mungu. Ninasema wazi, maana Bwana amelifunua kwangu, nimeliona ndani ya kanisa. Acha niwaeleze iliyo kweli. Mimi nitasema leo, lakini ipo siku nitanyamaza kimya, sitasema tena. Lakini wakati huo, je, wewe maisha yako yatakuwa wapi? Unaweza ukakaa vizuri katika neno la Mungu, ukawa katika wadhifa fulani, lakini je, unasema wewe umeokoka, lakini tunataka tuyaone matendo yako katika kumheshimu Mungu. Je, unavifuata viwango vya Mungu? Unaweza ukasema kweli unampenda Mungu, lakini bado kuna mtu una chuki naye ndani ya moyo wako, bado kuna mtu una kinyongo naye, bado una unafiki ndani yako, bado moyo wako haujawa wazi mbele za Mungu, bado una matatizo ndani ya moyo wako. Huyo Mungu unayemheshimu ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu yupi? Kama ni Mungu aliye hai, yeye anaheshimiwa katika viwango vya ukamilifu na viwango vya utakatifu kama alivyokuwa navyo mtumishi wake Ayubu. Wewe umevifikia hivyo viwango? Je, unayatenda yapi? Moyo wako unaujua, unajua jinsi ulivyo, unajua jinsi ulivyo na roho ya korosho, unajua jinsi ulivyo ndani ya moyo wako, ni msengenyaji, unajua. Je, unakaa katika viwango vile? Unajua bado kuna matatizo ndani ya moyo wako. Simama juu, bado kuna matatizo, iko shida mwanadamu. Yesu anasema umheshimu kama yeye alimheshimu baba yake. Kwa nini wewe unaivunja heshima ya kumheshimu huyu Mungu aliye hai? Mungu anatakiwa kuheshimiwa sana, na kuomba mwanadamu leo umheshimu Mungu. Hebu kubali kumheshimu huyu Mungu wangu aliye hai, mheshimu huyu Baba wa milele. Lakini upaheshimu na patakatifu pake, upaheshimu madhabahuni pake, lakini ukubali kutembea, jua bado hauko salama. Waweza kujiona uko sawa, lakini nikueleze wazi, bado una shida ndani ya moyo wako, bado hujakaa sawa. Lakini siku ile itakapofika utasema nini? Yes. Nitasema ndio, nitasema